Angalie madhara 10 ambayo utayapata kwa kutumia vyakula vitamu, vyakula vyenye ladha ya utamu. Haya madhara yanaweza yakaja baada ya muda mrefu ama yakaja baada ya muda mfupi, na yanaweza yakaja yote au yakaja baadhi. Itategemea zaidi na kiwango cha hivi vyakula, unatumia kwa kiwango gani, na haijalishi pia hivi vyakula ni vimetoka kiwandani ama ni vya asili. As long as vina utamu ndani yake, maana yake vina sukari. Na sukari bila kujalisha ni sukari ya viwandani au sukari inatoka kwenye vyakula asili, sukari ni sukari. Ikiingia mwilini itagundulika kama fructose, itagundulika kama galactose ama glucose, na italeta madhara yale yale bila kujali chanzo chake ni kipi. Na tunapozungumzia sukari, simple sugar ndio sukari hatari zaidi, ama ndio vyakula ambavyo ni hatari zaidi. Na katika hizi simple sugar kuna moja inaitwa fructose. Kama utakuwa umefuatilia video zangu, nimeizungumzia hii fructose ni moja kati ya sukari hatari sana, kwa sababu kwanza haifuati mchakato wa kawaida wa mmeng'enywaji kutupatia nishati kama sukari nyingine kama glucose na galactose. Na moja kati ya tabia ya kipekee ya hii glucose ni kuwa na utamu. Hii fructose ni tamu kuliko aina nyingine zote za sukari. Kwa hiyo hii tabia inafanya fructose iwekwe katika kila chakula unachokifahamu wewe ni kitamu. Juisi, soda za viwandani zote zina kiwango kubwa sana cha fructose ambayo ndio sukari ya hatari zaidi katika mwili wako. Hii sukari kwenye vitu vyote unavyonunua hasa vya viwandani imeandikwa kabisa kwamba kuna kitu fulani ndani yake, ila majina yanakuwa yanatofautiana, yako majina ya aina nyingi nyingi. Tutaandaa video kwa ajili ya majina ambayo ukiyaona kwenye bidhaa yako basi ujue kabisa mle ndani kuna sukari. So twende kwenye somo, ni vitu gani ambavyo au ni madhara gani ambayo unayapata unapotumia vyakula hivi vya vitamu au vya wanga. Tatizo la kwanza ni insulin resistance. Insulin kushindwa kufanya kazi, kwa sababu vyakula vyote vitamu tunasema vina fructose, vina galactose na glucose. Hivi vyakula vikiingia, hizi sukari zikiingia mwilini zinasababisha insulin spike. Insulin spike, yani insulin inazalishwa nyingi kwa wakati mfupi, kwa muda mfupi. Sasa ile hali ikiwa ni ya mara kwa mara inapelekea insulin resistance. Sasa insulin resistance ni moja kati ya matatizo ambayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha matatizo mengi sana. Mfano kwa wanawake ni moja kati ya sababu kubwa ya ugonjwa unaoitwa PCOS, uvimbe kwenye ovary. Uvimbe kwenye ovary. Na ni moja kati ya matatizo makubwa sana yanawakumba wanawake ya uzazi na kuwasababishia matatizo ya uzazi. Kwa hiyo insulin resistance sio nzuri hasa kwa wanawake kwa sababu inasababisha hichi kitu cha PCOS, ugonjwa ambao ni hatari zaidi. Lakini pia sababu madhara mengine ambayo utayapata ni kwamba insulin resistance ndio chanzo kikuu cha kuongezeka kwa uzito, kwa sababu kukiwa na insulin resistance maana yake sukari inayoingia mwilini haichakatwi. Nini kinatokea? Mwili unaibadilisha ile sukari kuwa katika mafuta na kuhifadhiwa mwilini, inakusababishia uzito pamoja na kitambi. Vivyo hivyo, hii insulin resistance ikiwa ni too much au ikiwa ni chronic, ikiwa ni kubwa kiasi kupita kawaida, basi itasababisha uchakatwaji wa hii sukari mwilini kudhoofu kabisa, kuharibika kabisa, kushindwa kabisa kufanyika. Ikishafikia hiyo hatua tayari tunasema wewe unaingia kwenye tatizo inaitwa kisukari, na ni kisukari aina ya pili ambacho kinasababishwa na insulin kushindwa kutambuliwa kwenye zile seli mbalimbali za mwili. Madhara mengine ambayo utayapata ni matatizo ya moyo na mzunguko wa damu. Matatizo ya moyo kama vile shambulizi la moyo, au kuna kitu kinaitwa atherosclerosis. Kwa nini? Kwa sababu tukichukulia mfano fructose ikienda kwenye ini inabadilishwa kwenda katika vitu mbalimbali ikiwemo triglyceride. Triglyceride ni mafuta. Haya mafuta yakiwa mengi kwenye damu yanakuweka katika hatari ya kupata kitu kinaitwa atherosclerosis. Mafuta kwenye damu, kwenye mishipa ya damu, yanakuwa damu inazunguka na mafuta yakiwemo pia vipande vya mafuta, ambapo vile vipande vya mafuta vinaweza vikaji build up vikakwama kwenye mishipa ya damu, vikazuia damu kutoka eneo moja kwenda lingine. Hii hali ikitokea ndo unapata kitu kinaitwa shambulizi la moyo, kama ikitokea kwenye moyo.
Ikitokea kwenye ubongo unapata kitu kinaitwa kiharusi. Unapata kitu kinaitwa kiharusi. Ukitokea labda kwenye ini inasababisha ischemic cirrhosis. Kwa hivyo sio kitu kizuri kabisa vyakula vya sukari, hasa hii fructose ambayo ndio tunaitumia sana. Juisi zote unazokula za viwandani, soda zote zina fructose kwa kiwango kikubwa kuliko sukari nyingine yoyote. Madhara mengine unayoyapata kwa kutumia vyakula hivi ni kutengeneza mlundikano wa mafuta kwenye ini. Kama tulivyosema, fructose kwenye ini inasababisha hivi hapa. Moja kati ya product ni triglyceride kwa maana ya mafuta, lakini pia tuna uric acid. Haya mafuta yakiwa mengi yakirundikana kwenye ini yanasababisha kinaitwa fatty liver. Fatty liver ni moja kati ya madhara ya ini ambayo yanaweza yakasababisha cirrhosis au kufeli kabisa kwa ini. Vile vile matumizi ya sukari mara kwa mara yanasababisha kuharibika kwa meno, kwa sababu sukari yoyote hasa glucose ikiingia mwilini ikivunjwa vunjwa, kukiwa hakuna oxygen inatengeneza kitu kinaitwa lactic acid. Hii ni asidi kali. Sasa hii asidi ikiingia kwenye misuli inasababisha maumivu ya misuli na uchovu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mimi nakuwa napata tatizo la uchovu sana, alafu unakuwa ni mzembe hufanyi mazoezi. Kwa sehemu kubwa ule uchovu unaweza kuwa unasababishwa na mrundikano wa hii asidi ambayo inatokana na glucose. Lakini ikiwa kwenye meno sasa, kwenye meno hii asidi inasababisha kuharibika kwa meno moja kwa moja, lakini pia hii sukari kwenye kinywa au mdomoni inakuwa fermented. Kisha kuwa fermented na bakteria labda, inasababisha kutengenezwa pia kwa hizi asidi ambazo zina decay, zina erode ama zinameng'enya meno na kusababishia meno yako kuharibika. Madhara mengine ya kutumia vyakula vya sukari ni kupata matatizo ya uvimbe. Sukari ni miongoni mwa vyakula vitano top 5 food zinazosababisha uvimbe mwilini, ikiwemo vyakula vyenye maziwa au maziwa. Kwa hiyo sukari sio kitu kizuri, inasababisha uvimbe moja kwa moja. Lakini pia sukari, vyakula vya sukari vinakuweka katika riski ya kupata matatizo ya saratani, kwa sababu unapokula sukari unasababisha insulin production, kuzalishwa kwa insulini kwa kiasi kikubwa. Insulin inapozalishwa inazalishwa na kitu sambamba na kitu fulani inaita IGF-1, growth factor. Hii kemikali inafanana na zile homoni za ukuaji, growth hormone. Kwa hiyo ikizalishwa hii inaenda kusababisha seli zako za mwili kuanza kukua na kugawanyika bila mpangilio. Ile kitu ikikosa udhibiti, una develop kitu kinaitwa saratani, unapata hii changamoto ya saratani. Kwa hivyo sio kitu kizuri, kwa sababu insulini inasababisha uzalishwaji wa hii kitu inaweza ikakuweka kwenye riski ya kubadilisha seli zako kuwa seli za saratani. Vile vile matatizo ya kumbukumbu, kama unapenda sana sukari unajiweka kwenye hatari ya kupata haya matatizo ya kumbukumbu, hasa tatizo la Alzheimer. Alzheimer, kupoteza kumbukumbu hasa una umri unapozidi kuwa mkubwa. Watu wenye matatizo ya Alzheimer wanaonekana kuwa na kiwango kikubwa cha mlundikano wa sukari kwenye ubongo. Kwa hiyo unajiweka kwenye riski ya kupata haya mambo. Lakini pia unajiweka kwenye riski ya kupata maradhi ya gauti na mawe kwenye figo. Kuna video kadhaa nilizungumzia kuhusu issue ya mawe na vyakula vya sukari, lakini kuna hii gauti kwa sababu fructose, moja kati ya product ambazo zinatokana na fructose ni uric acid. Uric acid ikiwa nyingi mwilini inasababisha kurundikana kwenye zile joint na kusababisha tatizo inaitwa gout, maumivu ya viungio, maungio ya mwili. Na madhara mengine ambayo unaweza ukayapata kwa kutumia vyakula hivi vya sukari ni matatizo ya akili, msongo wa mawazo na wasiwasi, kwa sababu unapokula sukari, sukari ina tabia ya kwenda kusisimua sehemu ya ubongo. Ina impact ya moja kwa moja kwenye sehemu ya ubongo, ikiwemo inasaidia kuzalishwa kwa vitu vinaitwa dopamine.
Hizi ni homoni ambazo zinakusaidia kuwa na furaha na kujisikia mtu fulani mwenye, yani dopamine ni happiness hormone. Homoni za kusababishia uwe na furaha na kujisikia vizuri muda wote, lakini pia inazalisha melatonin. Hii inakusaidia pia kwenye kupata usingizi. Kwa hiyo uzalishwaji wa hizi homoni mara kwa mara zina muunganiko wa moja kwa moja na haya madhara ya msongo wa mawazo na wasiwasi, hasa pale ambapo huvitumii hivi vyakula. Labda umetumia baada ya siku 3, 4, 5, alafu ukaacha, ukatumia mfululizo alafu ukaacha, unakuta unapambana na haya matatizo kwa sababu tayari ishakutengenezea addiction. Kwa hivyo vyakula vya sukari sio vizuri kwa afya ya ubongo na afya ya mwili kwa ujumla. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.